Refresh.
We have ENOCKBELLA on a beautiful Wednesday on Refresh ya Wasafi TV. And as you know guys, Enock ana kazi mpya, ameachia ngoma inaitwa I Swear ambayo iko nafasi ya 46 trending on YouTube na comments za wengi ni positive. Wamependa ngoma ila cha zaidi wameelewa sana maneno ya humo ndani. On top of that, wewe ni miongoni mwa wasanii wenye sifa hiyo ya uandishi bora. Hujawahi kufikiria kulifanyia hilo kazi ili kuweza kutengeneza pesa through it kama wanavyofanya wasanii wengine?
Cha kwanza unajua uaminike kwa kile unachokifanya. Watu wakuamini kwa kile unachokifanya kwanza, na ndipo watu watakapokuja kutaka labda msaada kutoka kwako. Unajua watu pia walikuwa hawaamini kwa kitu mimi ninachokifanya, kama kweli Enock labda anaweza kufanya kitu kama hiki. Na isitoshe pia inawezekana mimi naye leo tunapopiga story kuna mwingine anafikiri kwamba Enock ile nyimbo aliandikiwa pia. Unajua? Lakini jibu lipo kwamba yeyote atakayetokea mimi kuweza kumsaidia kwa kitu chochote kwenye uandishi, mimi naweza kumwandikia vizuri nyimbo. Lakini hakuna hata ambaye aliweza kuja zaidi. Mimi namwandikiaga sana mdogo wangu. Lakini ananiambia bro, hapa nimekwama hapa, mimi namsaidia na namwandikia ndugu ngoma kali, naambia recording ngoma hii. Na uhakika nao nikamwambia fanya hii, anafanya. Na kweli, na kuna madogo tu wengine ambao hawajatoka, lakini wakiwa wanapohitaji msaada kutoka kwangu mimi nawapatia. Lakini kuna muda na imani utafika, kila mtu ataamini kwa kile ambacho mimi ninachokifanya. Kuna watu wengine ambao tayari wengine tayari wameshaamini kwa kitu ninachokifanya, lakini kuna baadhi ya wengine bado hawajaamini kwa kitu ninachokifanya kwa sababu nyuma pia waliwahi wengine kuongea kidogo maneno tofauti, wengine mabaya, kwamba mwingine anajishtukia hata aibu inamsuta, yani kwamba leo hii nimfuata Enock, hata nichukuliaje nikimwambia Enock niandikie ngoma, ikiwa zamani pia au kipindi cha nyuma niliwahi kumdhihaki, kumwambia maneno hata asiyofaa, kumwambia labda Enock wewe angalia sasa hivi ushapotea, Enock sasa hivi huna lolote, Enock hujui, Enock huna chochote. So leo hii mtu anavyoona kidogo inakuwa inampa kidogo inamuia vigumu. Lakini mimi naambia tu watu waondoe hofu. Mimi niko tayari, mtoto anahitaji msaada kutoka kwangu wakati wowote ule, mimi naweza kumsaidia.
Unajua tulishakuzoea kwenye uimbaji wako wa sauti ya bass, lakini siku hizi unaimba kawaida, upo kitofauti. Why umeamua kutwist?
Au unajua kwanza lazima uonekane unaenda na wakati. Wewe unaona ukiwa umebaki pale pale still kila siku unaimba vile vile, au upo pale pale unachokifanya ndio hicho hicho siku zote, utakuwa na wewe huna fikra. Na maana uwezo wako ndipo ulipoishia. Mimi mwanamuziki, na maana mwanamuziki ana uwezo kufanya kitu chochote kuhakikisha muziki wake unafika nafasi anayohitaji, au kuhakikisha ule muziki wake kila mtu anaupenda. Na uzuri sasa hivi mpaka naona naimba hivi soft kidogo ni kwa sababu pia niliweza kugundua wapi ambapo kuna vitu vingine vinafeli, vinakwamia wapi. Nikajua nikifanya hivi nitaweza kidogo kuwateka watu fulani. Kwa sababu hivi fikiria kipindi kile wakati tuko band, wengine wana soft, mimi nikija na bass, wewe unasikia bendi imekamilika. Kwa sababu kuna watu ambao kuna mtu, kuna mwingine anaimba sasa hivi, mwingine bass, si mwingine, kila mtu ana vocal yake. So kwa sasa hivi nikifanya ina maana naweza kukatisha hata watoto. Kipindi kile ina maana mtu anasema mtoto anaweza kimbia, lakini akija mtu mwingine anaweza afadhali yule bwana alikuwa anazingua. Lakini sasa hivi napaswa nifanye kitu kama hiki ninachokifanya kwa sasa hivi, kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kuimbiwa muziki mzuri, lakini kwa bass sasa unaweza kumwimbia mtu, lakini mwingine kumwaminisha muziki wako mpaka apende inakuwa ni kazi ngumu. Lakini nimejaribu sasa hivi.
Na ni kitu gani kinakukera sana kwenye game ya muziki hapa Bongo?
Kuna mwingine anaweza kusema labda Enock muda mwingi ninakuwa namuona vitu vingi anakuwa anaifanya mwenyewe, anakopa mwenyewe, kila kitu anakimbia mwenyewe. Kwa hiyo maana wenzie hamna mtu ambaye labda anaweza kusupportana Enock labda hivi na hivi. Ni ile kutokana na hali ile ya umoja. Unatamani hadi kumpigia mtu fulani simu, lakini huyo msanii mwenzako, lakini bado atakuletea umachino. Nishakutana nazo sana, nampiga msanii, ananiambia ndugu yangu nipo sehemu fulani, tafadhali kuna hiki na hiki, ngoja basi nitakucheki basi. Sasa unajiuliza, ina maana ulicho nacho wewe mimi mwenyewe ninacho hicho hicho sasa. Sasa sidhani, sijui nini ambacho unacho kifanya labda kusema kumletea mwenzio machino, na wakati wote mwisho siku wote tunaenda chini. Ina maana wewe leo utaringa sawa, tunalala kwenye godoro, lakini mwisho siku wote tutalia mchanga. So kitu kizuri ambacho tunataka tukifanya sasa hivi, ina maana still wote wanamuziki wote tutakuwa tuna umoja.
Refresh.